Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambapo ametuwezesha kukutana katika chumba hiki kwa ajili ya tukio hili muhimu ambalo litaenda kufanyika mahali hapa muda mfupi ujao. Nafikiri watu wote tumekuwa tukifahamu mradi wa HEET na tumekuwa tukiuimba siku zote. Nafikiri leo tunaenda kuweka historia ya tofauti sana katika Chuo Kikuu Mzumbe. Na nafikiri management nzima ilikuwa inategemea au ilikuwa inatarajia au inaomba Mungu kwamba hili jambo liweze kufanyika.
Kifupi, mshauri elekezi ambaye tunaenda kusainiana naye mkataba ni kwamba ana majukumu yafuatayo. Kwenye huu mkataba ataenda kutusaidia kufanya designing ya majengo yetu mbalimbali pamoja na hizo miradi ambayo kama alivyosema mratibu, tutakuwa ni miradi ambayo ni civil tunaita barabara za ndani, ukarabati wa mifumo ya maji safi, ujenzi wa mifumo ya maji taka pamoja na kutengeneza kizimba cha kutupia taka ngumu. Majukumu ya consultant makubwa ni kwamba atatutengenezea design ya michoro. Ile michoro itakuja kwenye presentation katika stages mbalimbali kama stages nne, na kila stage itakapoletwa management yote na wahusika kwenye mradi tutakaa, tutaelezewa, then kama kuna mambo ya kufanya maboresho tutamwelekeza consultant afanye maboresho. Ataenda tena, atakuja stage inayofuata mpaka atakapokamilisha document ambazo ni tayari kwa ajili ya kufanya tendering, kumpata contractor sasa. Na documents atatengeneza consultant kwa kushirikiana na watu wa ndani pamoja na idara ya manunuzi, ili sasa sisi tuende kwenye stage ya kutangaza contractor kwa ajili ya kuanza ujenzi wa miradi yetu. Wakati contractor ashapatikana, consultant pia atakuwa na jukumu la kufanya supervision. Katika mkataba wetu, mkataba kuna kwenye TORs tumesema kwamba atafanya supervision mpaka mradi utakapokamilika, na kutakuwa na mwaka mzima tena wa matazamio, ambapo kama kutakuwa kuna makosa madogodogo ambayo yamejitokeza atafanya rectification.
Kwa historia ya chuo chetu nadhani hakukuwa na mradi mkubwa one single project kubwa ya namna hii ambayo inaenda kabisa kubadilisha sura ya chuo. Kwa hiyo kwanza tunashukuru serikali kwa sababu imeweza kutoa afford hizo fedha dola za Kimarekani nyingi kabisa milioni 21, lakini tunajua asilimia 78 ya fedha hiyo inaenda kwenye miundombinu. Kwa hiyo kinachoenda kufanyika leo ni kati ya vitu very key vinachukua asilimia 78 ya fedha zote ambazo huu mradi wa HEET umepangwa kwa chuo chetu cha Mzumbe. Nimpongeze sana Bwana Y&P na wenzake kwa mwisho wa siku wameweza kusurvive competition na kuweza kuwa washindi wa hii tenda. Huu mradi ni wa kimkakati kama ambavyo jina linasema hapo, Higher Education for Economic Transformation. Huu ni mradi ambao unataka kuangalia dhana nzima ya namna ambavyo elimu ya juu itashiriki au ita contribute kwenye kuhakikisha kwamba tunapata mabadiliko au mageuzi ya kiuchumi ya nchi hii. Kwa hiyo sasa interest yetu kubwa sana sisi kwanza itakuwa ni speed ya kazi. Kipindi hiki ambacho mnaanza mambo ya design na kadhalika, mtegemee tu tutakuwa tunawapigia simu mara kwa mara, tunawatembelea mara kwa mara kuona mnaendeleaje, ili na sisi tuwe tuna kitu cha kuiambia bodi yetu ambayo ni baraza. Kingine ambacho nitaendelea kuinsist kwa niaba ya management ni of course ni ubora. Nyinyi ni wataalamu, tungependa majengo ambayo ni very beautiful and attractive, functional, vizuri. Nyinyi ni wataalamu, mnajua yaendane na wakati wa sasa, the needs of the time.
Kwa pekee kabisa ni shukuru management kwa kutuamini katika mchakato huu wa kudesign au wa kufanya hii kazi ambayo iko mbele yetu. Kwanza. La pili, tuahidi tu kwamba tumeuelewa TOR kinachotakiwa kufanyika, na cha kingine tuseme tu kwa wazi kwamba timu yetu iko na wataalamu wa kutosha na wenye uwezo wa kufanya hii kazi kwa kiwango kinachohitajika, na tunaahidi kwamba tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba hii kazi inapatikana kwa muda unaotakiwa, kwa gharama zinazotakiwa na kwa ubora unaotakiwa.
Ndoto yangu bado haijafika. Mimi ndoto yangu ni pale nilipoona grader inaingia site, inachimba pale. Tulipokishawapata wale macontractor wenyewe wajenzi. Ehe, tunaona vifaa vinaingia site. Na mimi ndoto yangu itakuwa imetimia. Tuna pledge support kubwa sana kutoka kwetu, kwa sababu sisi wote hapa ni wadau ambao tunataka tuone mafanikio ya hili swala. Na kwa kuwa tayari tunayo land use master plan, Nadhani kianzio kizuri kipo. Kwa hiyo asanteni sana kwa kukubali kushirikiana na sisi, na niendelee kusema tena, tutaendelea kuwapa support as much as possible ili swala lifanikiwe.